Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, tumekutana kwenye zote za trend kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady pamoja na mpenzi wake Shakibu, anajiita Shakibu_cham, jina la Instagram hilo, lakini jina lake sijui official ni lipi, watakuwa analijua Zari the Boss Lady. Sisi tunatembea na jina la Shakibu kama jina ambalo linatambulika kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Zari the Boss Lady bwana, kwenye page yake ya Instagram kwenye story ameweza kuposti video akimuonyesha akiwa amemposti mwanaume wake, anaonyesha ni jinsi gani anamuelewa kweli kweli. Ndio maana Zari anapata mpaka ujasiri wa kusema kwamba Diamond, sitaki mazoea na wewe kwa sababu mimi sasa hivi ni mke wa mtu, nimeolewa na namheshimu mume wangu. Ndio maana Zari hata kipindi kile amekuja Tanzania juzi kati, kipindi alikuwa amekuja kwenye, alikuwa amepewa mwaliko kama hosti kwenye pale kwenye club ya Elements, alikuja akasema kwamba yale maneno ambayo yalikuwa yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii akirushiana maneno mara Diamond mara na Fantana, mwanaume wake ambaye ni Shakibu aliweza kumind kweli kweli kama mwanaume, akachukizwa na kitendo cha Zari kujibizana na watu kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hicho kitu inaonekana kabisa kwamba Zari asivyo anamilikiwa, sio mtu ambaye anafanya maamuzi. Kuna baadhi ya vitu ambavyo mkiona Zari havifanyi, basi mjue mwanaume wake kamzuia asifanye hizo mambo za kipuuzi, unajua zile. Kwa hiyo Zari asivyo kidogo nizamu imerudi, mambo yamekuwa mazuri kweli kweli baada ya kuwa anamilikiwa ni mke wa mtu. Sasa tuangalie kwanza video ambayo kaiposti Zari the Boss Lady kwenye page yake ya Instagram. Hapo tuone pia watu wanasema nini kwenye comments hapa. Nimejaribu kupita kwenye page ya Instagram ya Shakibu. Shakibu pia ameweza kuposti vitu kama hivyo. Maisha ni safi safi kweli kweli. Shakibu wanamwambia analingana na vijana wa Zari, lakini Shakibu ni mkubwa. Timu Zari wanakuambia Shakibu ana miaka 33, mtoto wa Zari asivi ndo anafukuzia miaka 20, alafu unaweza kusema kwamba eti analingana naye. Kwa hiyo waache midomo midomo, wamheshimu Zari. Zari ni mtu ambaye anajiheshimu, hawezi kudate na mtoto ambaye ni mdogo kiasi hiko. Lakini pia kuna watu wakasema, wakaja na mambo ya dini kwamba dini ya Kiislamu inaruhusu kabisa mwanamke kuolewa hata na kijana ambaye ni mdogo, ila tu awe tayari ameshafikia hatua ya kubarehe. Maana yake ameshabarehe, amekuwa ni mtu mzima tayari anaweza kuzalisha vitu kama hivyo. Maana yake pia unapata sawabu unapooa mwanamke mkubwa kulingana na dini ya Kiislamu inavyosema. Ukiwa mwanamke mkubwa umemstiri, na ukishamstiri maana yake wewe unapata sawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa kumstiri yule mwanamke ambaye aidha alikuwa ni mjane, vitu kama hivyo, maana yake wewe unapata sawabu. Sasa huenda pia na huyu hapo mwamba Shakibu anajipatia sawabu zake kujiolea mwanamke ambaye ana miaka 43, 42 sijui hiyo. Kwa hiyo anajipatia sawabu pia, lakini pia sio sawabu tu, anapata na kile ambacho anakitaka ukipata, hata ambacho kwa wanawake wadogo hakipatikani. Wasa kwamba that's what the bibi you made doesn't have. Wasa kwamba jamani, sasa wewe endelea kusimama wima, sisi huku tunapiga picha na Mama Tifa. Wakisema kwamba wallahi huyu mwanamke huyu mwanaume amejichanganya kwenda kuoa Zari the Boss Lady. Wasa kwamba jamani, mimi nampenda sana Zari na kupenda sana Zari pamoja na huyu mwanaume wake. Mimi natamani siku moja nione nimepata hata mtoto mwingine. Zari ndo malengo yake. Yaani Zari lazima atafanya juu chini amzalie Shakibu. Yaani Zari hata kama ikitokea leo, kwa sababu target ya Zari, Zari mwenyewe anakuambia alikuwa anataka watoto 7. Yaani watoto ambao alikuwa anataka katika maisha yake walikuwa ni 7. Lakini kulingana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake, basi wakawa wameishia 5. Lakini kwa sababu anasema amepata mwanaume, huenda akaja akaongeza mtoto mwingine. Kwa sababu kama Diamond alikuwa Shakibu alimfuata nani, Zari alimwambia Diamond anataka tuzae mtoto mwingine. Diamond naye ndo akaja akamwambia Fantana, akapelekea mambo yakawa mazito kweli kweli. Kwa hiyo mimi naamini kabisa watakuja kupata mtoto mwingine tena, watapata mtoto mwingine Zari the Boss Lady, kwa sababu umri bado, akipambana this time lazima mtoto anapatikana, sio siri kabisa, naongea ukweli. Wasa kwamba jamani, mbona namna gani vipi hapa tena? Mbona watu wanachanganya wanaandika vitu vingine ambavyo sio. Wanasema kwamba Zari the Boss Lady na mume wake wanaendana, hata kama wenye chuki mnasema sio size yake, lakini wao wanapendana. Hayo mambo ya size pelekeni kwa fundi nguo.
Mambo ya saizi apelekeni kwa fundi nguo, lakini wao wanaendana kwelikweli, wanapendana na wanaendana kabisa. Mtake mstake, ukweli ndo huo, kwamba mtake mstake, Zari pamoja na Shakibu wanaendana. Mambo ya size pelekeni kwa fundi nguo. Fundi nguo ndo anaangalia size, lakini hapa sisi tunachokiangalia ni mapenzi tu. Tunachoangalia anapendwa mtu na sio kitu chochote. Wasema kwamba jamani, mimi pia natamani nipate mwanaume ambaye atanipenda kama ambavyo Zari amepata mwanaume anayempenda, lakini pia anapendwa pia na Zari the Boss Lady. Mwanaume ambaye tupo wengi sana, sema tu ndio hivyo, labda kwa sababu nyie mnatafuta mastaa wenye pesa, lakini ambao tuna pesa afu tuko safi safi, tupo wengi kweli kweli. Unaweza kutucheki muda wowote, ukapata burudani kutoka kwetu, ukaenjoy maisha kama sisi ambavyo tunaenjoy huku Laiani, licha kuwa mambo sio mazuri, ila tunafurahia kweli kweli, mambo yanaenda kama ambavyo yamepangiliwa. Wanasema kwamba mimi namuelewa sana Zari the Boss Lady. Zari pamoja na bibi yake msije kuachana jamani nyie watu, maana mtatumiza mioyo sisi ambao ni mashabiki zenu kindakindaki, tunawapendeni sana. Kwa mkiachana mtatumiza mno, mtatumiza kweli kweli. Kwa hiyo anaombea huyu wasije wakaachana, maana yeye ni shabiki yake Zari sana. Wakiachana watasababisha watu mashabiki wajisikie vibaya, mashabiki waumie. Kwa hiyo mjitahidi sana msije mkaachana, maana bado mambo ni mazuri kwao. Bwana, mimi sio mwongeaji sana na wewe umetoka hapo chini stop nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa ya Together Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe kujihakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi na subscribe, baada kama kingi unagusa mara moja, maana hapo unakuwa turn on notification kila upostia unakuwa mtu wa kwanza kabisa kila siku kujipatia taarifa zetu ambazo tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye endapo ja akibless. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Tukutane baadaye kwa info na taarifa za kutosha. See you once you see me kwa updates nyingi zaidi.